Mwenye kwenye apartment yangu. Shughuli tushamaliza, mimi hapa pango, aondokeni.
Kama vipi?
Dada. Dada.
Eh, kuna dada huyu.
Jamani, nini tena? Nani anabamiza mza? Jamani, mbona mmeleta ugeni huko kwa nani? Nini huko jamani, fanyeni muondoke. Ah, shachoka mimi. Yaani nishachoka. Najuta shughuli yangu kuja kufanyia Masaki ya udugu wangu, kuja kumpa joto, kuja kumfanyia masaji mwenyewe dadangu wa kweli, Mrs.
Kweli, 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 kweli.
Original, atoki mtu aingie mtu mkiwa halali yeye. Mpaka mfanya wigi nimelivua kwa eka eka zao jamani. Yaani mtu tuko Masaki, kila kitu kiko, magesi yako, lesi kuka zipa, kila mtu anakuja eti da Suzi Bale, mwambie tajiri yako hela mkaa.
Oh, ondoke.
Kweli?
Na si kweli.
Kweli jamani, tuko Tandale kweli, mbona mmekuja kunifedhehesha mimi huku? Eh? Mngeniuliza kwanza, mimi sio mnafuata tajiri, mwambie ati akupe buku kanwe mkaa. Jamani, mbona mnakuwa hivyo?
Hawajafanya vizuri.
Ah, siku nyingine wanabaki, siku nyingine siji nao bosi, wanabaki, wanabaki. Haki ya Mungu wanabaki siku nyingine. Wewe unabaki. Yaani usinibishie unabaki. Sio kuja kuagiza hela mkaa, sio wewe kuja kuomba hela mkaa. Nikusamehe nini? Nikusamehe kitu gani? Ungeuliza sasa nini kutakutia na aibu. Sasa nataka tufanye tuondoke. Mwambie bado tujafanya usafi. Kwanza tuna hata watoto.
Bado hajafanya usafi.
Kwanza tuna hata watoto. Tupo sana Yule bado kidogo akili yake sio nzuri, anakuja kuomba hela mkaa, ajielewe.
Hatuna watoto. Ajielewe.
Maana tumtafutia
Wewe usinichukue mimi.
Maana tumtafutia request hapa ni kuondoka. Jamani, mbona tunataka tufukuze wote shoga yangu? Tajiri kaelewa kasema tupo sana. Wewe katafuta nguo zako za suti
Alhamdulillah wala.